Kuongeza huduma zenu kwa taifa hili. Nataka nizungumze la jumla. Kuna tetesi nyingi nazipata ndani ya jeshi la magereza. Inaelekea, na nalisema hapa kwa sababu maofisa na maaskari wote mko hapa. Inaelekea jeshi la magereza hamuongei lugha moja au hamvuti upande mmoja. Wengine wanavuta kusini, wengine wanavuta kaskazi. Vinginevyo mngefanya hatua kubwa ya maendeleo zaidi ya hapa. Nina taarifa kwamba mnachungana. Kila mtu, sio kuchungana kwa mema, mnachungana kwa mabaya. Kila mtu anamchunga mwenziwe akosee iwe issue. Niwaombe sana au niwatake, dumisheni umoja na mshikamano. Dumisheni umoja na mshikamano. Jeshi lote livute upande mmoja. Mkiendelea kuvuta huku na huku, hamtafika mbali. Jeshi hili si mali yenu, ni mali ya Watanzania. Nyinyi tumewaamini, tukukupeni mtoe huduma katika jeshi hili. Kwa yule yeyote ambaye atakuwa tayari kuturudisha nyuma kwa ajili ya nafsi yake, nasi tutakwenda naye pamoja. Lakini wote mkishikana, mkienda pamoja, jeshi likifanya kazi moja, na hakika mtakwenda haraka zaidi. Mipango hii niliyoieleza ya kukaa kuungana na private sector, kutengeneza shirika lenu, shirika madhubuti takalokuwa na watu wanaoona mbele, watu wachumi, watu watakaoliendesha shirika kibiashara. Msiposimamiwa, na hakika ndani ya jeshi pekee yenu mtavutana na hakuna kitakachokuwa, kwa sababu ya yale ninayoyasikia yamo ndani ya jeshi la magereza. Mambo makubwa mmefanya, lengo ni zuri, nia nzuri, lakini mnashindwa, hamna mshikamano, hamna umoja, hampendani. Naomba sana rekebisheni, nendeni pamoja ili mfanye mazuri kwa pamoja zaidi.